Naam, bwana, moja kati ya watu ambao wamepata umaarufu sana mitandaoni kutokana na mambo ya kuhusiana na issue ambazo huwaga anazizungumza mara nyingi huwaga zinahusiana na mambo ya kidini, mambo ya dini zaidi, yani mambo ya dini hususan dini ya Kikristo. Wakati mwingine anagusa upande wa Kiislamu, lakini mara nyingi anazungumziaga mambo ya dini za Kikristo. Huyu hapa si mwingine bali ni Nabii Tito. Sasa leo ameibuka na mada nyingine, kwa sababu ni mara nyingi sana amekuwa na mada tofauti tofauti, lakini hii ya leo imewagusa baadhi ya watu na wameamua kuiposti mtandaoni huko Instagram, na watu wamekuwa wakitoa rai kwamba watu wamtazame huyu jamaa kwa jicho la pili, huenda akawa na matatizo ya akili au ndo vile tena tu labda utakuta yuko timamu, lakini ameamua kutafuta umaarufu kwa mbinu ambayo yeye ameamua kuitumia, huenda yeye mwenyewe ameiona ni sawa. So katika pitapita za mitandaoni bwana, katika peji ya Peter Msechu ni miongoni mwa wadau ambao wameguswa na kitu ambacho huyu jamaa amekizungumza. Inawezekana akawa ameguswa in a negative way, labda hakupendezwa kabisa na jambo ambalo Nabii Tito amelisema, kwa sababu this time around ni kwamba amefikia hatua, amekuwa akisii watu kwa vitu tofauti tofauti, lakini this time around amefikia hatua akiwa anazungumza kuhusiana na issue ya kwamba yeye ndo Mungu. Ameeleza pia kwamba Roho Mtakatifu ni Mtume Muhammad. Sasa hii issue kidogo imechanganya watu. Kwa hiyo nataka kwanza hapo umsikilize mwenyewe, alafu nikupe ujumbe ambao ameuposti Peter Msechu baada ya kuweka hiyo video mtandaoni, then nitakusomea pia baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameziweka baada ya hii video kusambaa katika page tofauti tofauti na Peter Msechu kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Msikilize kwanza hapa yeye mwenyewe Nabii Tito akizungumza kuhusiana na vitu ambavyo yeye vimekuja kichwani kwake.
Mungu, mimi ndiye Mungu wa ulimwengu, muumba mbingu na nchi. Mimi ndio Mungu niliyomleta Roho Mtakatifu Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndiyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa kishetani wa Mtume Paulo yule anaodanganya mashetani. Roho Mtakatifu ni Mtume Muhammad na ndiyo Mungu mwenyewe. Mimi ni Mungu, mimi ndiye Mungu. Na Mtume Muhammad sio Mwarabu. Mtume Muhammad ni ukoo wa Ibrahimu. Ibrahimu ni Mgogo.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza huyo, si mwingine bali ni Nabii Tito. Sasa Peter Msechu ameiposti hii katika ukurasa wake wa Instagram kisha akaandika yafuatayo. Nataka nikusomea hapa posti ambayo ameandika au caption ambayo ameiandika Peter Msechu baada ya kuposti hiyo video ya Nabii Tito akiwa yuko na mkewe, na yeye Nabii Tito ukimtazama anaonekana akiwa amejipula kweli kweli. Umeona bwana? So hapa nataka nikusomee posti ya Peter Msechu aliyoandika. Peter Msechu ameandika kwamba mimi binafsi naomba vyombo vya dola, akaitaga hapo polisi, imkamate huyu mtu na kumfungia hii akaunti yake, maana hii na kuifungia hii akaunti yake mara moja, kwani imekuwa sasa ni too much. Hii sio kukashifu dini za watu, bali ni kumkejeli na kumdhihaki Mwenyezi Mungu hadharani. Vitu kama hivi ndio muda mwingine vinaleteaga mikosi wananchi na kuwa sababu ya mtu mmoja tu ameamua kujitoa ufahamu. Siamini kama huyu hana akili siamini kama huyu hana akili kichwani kwamba anachukuliwa poa tu kwa sababu ana matatizo ya akili. Hakuna mwenye matatizo ya akili anayeweza kununua bando na kujipodoa akajirekodi na kuandika hata picha na kubandika hata picha za viongozi wa nchi nyuma, na ukijua kuwa akijua kuwa anaenda kuongea nini. Ameandika hivyo, alafu aka pale hashtag kamata Nabii Tito temporary post. Huyo ni Peter Msechu ameandika hivyo kuhusiana na hiyo posti ambayo alikuwa ameiweka ambayo inamuhusu Nabii Tito. Umeona bwana eh? Sasa hapa bwana, baada ya Peter Msechu kuandika hivi bwana, wadau mbalimbali wamekuja hapa kuweka maoni yao. Wolper amekuja amecomment hapa sasa kwamba bwana hana akili, anapata wapi muda wa kupaka wanja? Ni mpuuzi sana huyu baba.
Ameshawahi kuwatusi watu na huyo mama pia. Sasa maskini ya Mungu, sijui ndio analipwa au ni vipi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu sio kichaa. Kichaa gani anatumia smartphone? Wangempeleka kwanza rumande angalau akae kule kwa muda ili ashike adabu. Umeona bwana, kuna mtu mwingine amekuja kucomment hivyo, lakini pia kuna mwingine amekuja ameuliza kwamba kwani imekuwaje amesema Ibrahimu ni mgogo. Kwa muda kuna mtu hapa amekuja ameandika kwani sasa na wewe pia unaposti ya nini? Huu ni upuuzi tu wa kuupuuzia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, wewe Peter, huyu ni chizi kabisa na cheti cha Mirembe anacho. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Nabii Tito ni kichaa kabisa, mwenda wazimu. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hapo kwenye aliposema Ibrahimu ni mgogo, amenichekesha huyu kweli Nabii Tito. Kwa mtu amesema bwana, why tusianze kuiripoti? Maana serikali ikimkamata ana cheti cha Mirembe anaachiwa kwa kuwa na unsound mind. Umeona huyu tuanze kila kiposti tunamripoti ili hiyo peji yake waifute na akamatwe huyo mke wake na watoto wachukuliwe na ustawi wa jamii. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Siegfried amekuja amecomment amesema kwamba bwana, kwa nini mnamposti sasa? Ukimkuta kichaa akiwa wa mnyama alafu ukamposti kwenye akaunti yako ni kama vile unampromoti. Kwa mtu kuna mtu amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, kuna vitu tunajikaza tu kucheka lakini vinashindikana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu alishakamatwa ikabainika kwamba ni chizi na hana akili ndio maana ameachiwa. Kwa mtu, kuna mtu amekuja amesema kwamba huyu jamaa bwana yupo Buza. Kuna sehemu inaitwa Pade Bar, ukienda pale utamkuta. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba unajua mtu unajikaza usicheke, ila da, astaghfirullah alazim, Mungu unisamee. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba vitu ambavyo amevizungumza Nabii Tito bwana vimemkera Msechu pamoja na baadhi ya watu, lakini kwa habari ambazo hapa watu wamekuja kuziweka ni kwamba huyu Nabii Tito bwana ana matatizo ya akili kabisa, yani ni official chizi. Na vyeti kabisa anavyo, na ndio maana tunakumbuka kwamba kuna kipindi, kuna time fulani hivi alikamatwaga kwa hivi vitu ambavyo anavikuaga anavizungumza huku mitandaoni, na tukaona tena ghafla baadaye akawa ameachiwa. Kumbe sababu ni kwamba jamaa yuko hana akili timamu, inasemekana hivyo yani. Kwamba Nabii Tito bwana ana matatizo kidogo ya akili, hayuko sawa. Kwa hiyo hivi vitu vingine anavyovifanya ni kutokana na hilo tatizo ambalo yuko nalo, lakini at the same time ni kwamba ni vitu ambavyo anakera watu. Umeona eh? Anakera watu kwa sababu mambo ambayo anayoyafanya bwana yanafikia watu wengi. Vitu anavyovifanya na posti mitandaoni na mitandaoni bwana, watu wengi sana wanaviona. Kwa hiyo watu wamekerwa. Ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.